Ongeza asilimia kufikia 15. Mheshimiwa Waziri, naomba ufanye assessment, nenda kaangalie kikilio cha wafanyakazi kwa hiyo asilimia 15 inavyowaumiza. Tuwaonee huruma. Mimi naomba tuje tulete tena bungeni tufanye marekebisho, kwa sababu wote mashahidi, mfanyakazi yote anapopata ajira cha kwanza kwenda kuchukua mkopo, na anachukua mkopo mpaka kwenye ceiling ya mshahara wake. Mkopo wa bodi ya mikopo alikuwa anachukua asilimia 8, sasa hivi asilimia 15. Hebu fikirieni maisha yakoje huko Uswahilini sasa hivi, na hakuna posho zozote sasa hizi, nyinyi wenyewe mnajua. Na swala la mwisho kabisa, serikali imesema kuwa haitoajiri tena walimu wa hati. Mheshimiwa Waziri, serikali hii ndio ilikuwa inasimamia wanafunzi waende wakasomea masomo kwa ajili ya walimu masomo ya hati. Leo hii inasema hawaajiri. Sasa hawa watu wataenda wapi? Wataenda kuajiriwa sehemu gani? Kwa hiyo naomba mlifikirie upya. Nyinyi ndio mwatafutie alternative B kuwa watafanyaje. Sasa wataendelea kukaa uswahilini vivi na wameshasoma, alafu sasa hivi mnawaambia lazima walipe mikopo baada ya muda fulani. Hizi hela wanatoa wapi? Wakiwa wakabaji, sheria zinakuwa kali mtaani huko. Tungekuwa na watoto wachache, walimu wangekuwepo wengi. Kwa nini tunawanyanyapaa? Wabunge leo hii maslahi yetu yakicheleweshwa, macho yanatutoka na tunaibana serikali na wanawahi kututelekezea. Kwa nini kwa walimu iwe tatizo hili, na wakati walimu ndio waliotufundisha? Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuoa bila kuandika barua ile ya uchumba, lakini walimu ndio waliotuwezesha. Lakini sasa hivi tunawasahau. Umu wabunge wengine maprofesa, wengine madokta, kwa sababu yao walimu. Lakini inapofika swala la maslahi yao tunaongea kwenye kuibana serikali, hatuibani, inaishia kupiga makofi tu, yamekwisha. Kwa hiyo naomba kwa uchungu kabisa, mimi nitajitolea kuwa balozi wa walimu katika bunge hili. Yaani sitoki mpaka masuala ya walimu yaeleweke. Katika jimbo langu la Ulanga wananchi wamejitolea, kuna maeneo wamejenga shule, iko shule ya Mikochi, iko shule ya Kipingo na shule ya Mbenja katika kata ya Iragua. Lakini swala zito limekuwa kwenye usajili. Wazazi wamejitolea, wamejenga majengo, wametafuta walimu, wanawalipa wenyewe. Serikali swala la kuisajili wanasema eneo hilo mpaka tupate kibali cha maliasili. Yaani serikali hiyo hiyo, mawaziri hawa hao wameteuliwa na mtu huyo huyo mmoja, lakini kutoka ofisi moja kwenda nyingine inachukua miaka 3. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba unisaidie hili, naomba unisaidie, unisajilie shule zangu ili tuweze kupata walimu wa serikali na tuweze kupata vituo vya kufanyia mitihani. Swala lingine ni swala la ukaguzi. Kinachochangia wilaya ya Ulanga elimu kushuka, wakaguzi hawana gari. Kwanza ofisi yenyewe ukiiona huwezi kutamani. Hawana usafiri, jimbo lina mazingira magumu, mnategemea wataendaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba unisaidie gari wakaguzi wa elimu wa Ulanga ili waweze kwenda kuzikagua shule. Swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna chama kimoja kinaitwa CWT, chama cha walimu. Naomba nitumie kauli ambayo sio nzuri. Hiki chama kimekuwa kinawakandamiza walimu. Kwa sababu gani? Mwalimu anapoajiliwa anatakiwa achangie kwa lazima. Kuna walimu Ulanga hajui hata CWT ndo nini, anaiona kwenye salary slip kwa amekatwa hela, lakini hajawahi kupata chochote na hajawahi kusaidiwa chochote na hiki chama. Nilitoa pendekezo hapa mwaka jana kwa walimu wajiunge kwa hiari kwenye huu mfuko, ili aone kama una msaada ndo ajiunge, kama hauna msaada asijiunge. Wizara mnaliona, mnalifahamu na mnaliachia.